Jinsi ya kuanzisha biashara ya nguo za mitumba Part 2 ni mwendelezo wa video ya awali inayohusu uanzishaji wa biashara ya nguo za mitumba. Baada ya kuanzisha biashara ya nguo za mitumba, changamoto kubwa inayokukabili kama mjasiriamali ni kuhakikisha biashara yako inapata faida. Sasa basi, mambo gani unatakiwa kutekeleza ili biashara yako ya mitumba ipate faida? Kwenye video hii nitaeleza utaratibu unaotakiwa kutekelezwa kuhakikisha biashara yako ya nguo za mitumba inapata faida. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu zinazotolewa kila siku. Sasa hebu tuangalie mambo matatu muhimu ya kutekeleza ili biashara yako ya mitumba ipate faida. Ili ufanikiwe kupata faida na kupanua biashara yako ya nguo za mitumba, inabidi kutekeleza mambo muhimu matatu kama ifuatavyo. Moja ni kutengeneza plani ya biashara ya nguo za mitumba. Kama wewe ni mjasiriamali unayemiliki biashara ya nguo za mitumba, ni muhimu kuweka malengo ya biashara yako. Kwa kawaida kuna malengo kama yafuatayo. Moja, lengo la kupata faida. Mbili, lengo la mauzo ya nguo ya mitumba. Tatu, lengo la matumizi ya biashara ya nguo za mitumba. Nne, lengo la upanuzi wa biashara ya nguo za mitumba. Tano, malengo ya kifedha ya biashara ya nguo za mitumba. Ili kufikia malengo ambayo umeweka, ni muhimu kutengeneza plani itakayokusaidia kufikia hayo malengo. Malengo yanaweza kuwa ya muda mrefu au muda mfupi. Kama hufahamu jinsi ya kutengeneza plani ya biashara ya nguo za mitumba, angalia video yangu ya jinsi ya kutengeneza plani ya biashara inayopatikana kwenye YouTube channel ya Ali Mwambola. Namba mbili ni kupanga mikakati ya kuendesha biashara ya nguo za mitumba. Baada ya kutengeneza plani ya biashara ya nguo za mitumba, kinachofuata ni kupanga mikakati itakayokusaidia kufikia malengo yaliyomo kwenye hiyo plani. Mifano ya mikakati ni kama ifuatavyo. Moja, mkakati wa kupenya kwenye soko la biashara ya nguo ya mitumba. Mbili, mkakati wa kupanua biashara ya nguo za mitumba. Tatu, njia mbadala ya kuuza nguo za mitumba. Nne, uanzishaji wa biashara ya aina nyingine ya bidhaa za mitumba. Tano, kugawa soko la nguo za mitumba katika makundi mbalimbali ya wateja. Na sita, kuanzisha ushirikiano na makundi mbalimbali ya wauza nguo za mitumba. Iwapo unataka kuelewa kwa undani hiyo mikakati sita ambayo nimeielezea, angalia video yangu inayoeleza jinsi ya kupanga mikakati ya biashara kwenye YouTube channel ya Ali Mwambola. Namba tatu ni kupanga jinsi ya kukabiliana na ushindani katika biashara ya nguo za mitumba. Kuna aina mbili za washindani ambao unaweza kukabiliana nao katika biashara ya nguo za mitumba. Washindani wa jumla wa biashara ya nguo za mitumba ambao wako wengi. Lakini pia kuna washindani wachache ambao mnafanya biashara ya nguo za mitumba eneo moja ambao wanaweza kutishia biashara yako. Jambo la msingi ni kujitahidi kufahamu uwezo na udhaifu wa kila mshindani wa biashara ya mitumba. Hii itakusaidia kupanga mikakati sahihi ya kukabiliana na ushindani ambao uko kwenye biashara ya nguo za mitumba. Angalia video yangu ya jinsi ya kukabiliana na ushindani wa biashara kwenye YouTube channel ya Ali Mwambola. Tumefika mwisho wa video yetu ya jinsi ya kuanzisha biashara ya nguo za mitumba sehemu ya pili. Kama wewe unamiliki biashara ya nguo za mitumba, hebu tueleze jinsi unavyohakikisha unapata faida.
Naomba usubscribe huduma ya video zetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Asante na karibu tena.